Hivi unafahamu kwamba takataka ni dili kubwa jijini Dar es Salaam? Hivi unafahamu katika dampo la Dar kuna vijana wanaendesha maisha yao kwa kutegemea takataka?
Mimi mwenzako unavyoniona hapa na nimudu familia yangu kwa sababu niko dampo la Pugu Kinyamwezi.
Unafahamu kwa siku ni malori mangapi yanamwaga takataka katika dampo hilo na yanaingia dampo kwa utaratibu gani?
Na humu hauwezi ukaingia tu hivi hivi, kila mmoja ana sekta yake.
Hivi unafahamu kwamba bila excavators au vijiko, malori ya taka yasingeweza kumwaga takataka dampo? Hivi unafahamu kwamba takataka za dampo zimeibua wajasiriamali wake kwa waume na fursa kibao za kibiashara?
Mbona wenzetu wanafanya biashara humu, wananunua takarejea na wanapata pesa. Nikasema basi mimi
Timu ya Global TV imefika Pugu Kinyamwezi, makao makuu ya dampo la Dar es Salaam linalofanya kazi saa 24 kwa siku na siku 7 za wiki, na kujionea maisha halisi ya eneo hilo. Hii ni Global TV. Ungana na mimi Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume. Haya ndiyo maisha yetu sisi. Taka ni dili kubwa da. Tazama wajasiriamali jinsi wanavyozichangamkia. Jiji la Dar es Salaam lina wakazi takriban milioni 7 wanaoishi katika wilaya 5 za Kinondoni, Ilala, Ubungo, Kigamboni na Temeke, na idadi inazidi kuongezeka kila kukicha. Shughuli zinazofanyika jijini Dar es Salaam ni nyingi na muda wote. Wananchi wake wako bize kutafuta riziki zao. Zipo shughuli za viwandani, shughuli za kibiashara kubwa na ndogo, shughuli za majumbani na kadhalika, ambazo zote hizi zinazalisha kiasi kikubwa cha taka kila siku. Taka hizi zote husombwa na kupelekwa kwenye dampo la Pugu Kinyamwezi, ambalo ndio kubwa na linalohudumu jiji la Dar es Salaam, likiwa na eneo la ukubwa wa ekari 65 ambazo zimezungushiwa uzio katika baadhi ya maeneo. Dampo la Pugu linapatikana katika wilaya ya Ilala, kando kidogo ya barabara ya Nyerere, na hapo ndipo taka zote za jiji la Dar es Salaam zinapotupwa. Magari ya taka takriban 80 mpaka 100 huingia na kutoka kila siku, ambayo humwaga mamia ya tani ya takataka kila mwezi. Kwa wengine taka ni uchafu, lakini kwa idadi kubwa ya wajasiriamali taka ni dili. Dampo la Pugu ni kama mgodi wa dhahabu kwa baadhi ya watu ambao hupata kipato cha kuziendesha familia zao. Global TV imefunga safari mpaka katika dampo la Pugu jijini Dar es Salaam na kujionea jinsi wajasiriamali wanavyozigeuza taka kuwa dili la kuwaingizia kipato, zikiwemo taka za plastiki, mifuko, maboksi, nguo na vyuma chakavu.
katika kuzungazunguka nilikuwa na ndugu yangu alikuwa anaishi maeneo haya, ikabidi akaweza kunifahamisha kwamba mwenzangu, mbona wenzetu wanafanya biashara humu, wananunua takarejea na wanapata pesa. Nikasema basi mimi naweza nikajiunga. Akasema unaweza ukajiunga. Basi nikajiunga na mimi nikajikuta na mimi niko huku, na sasa nina mwaka wa 10 niko huku nasomesha watoto wangu, na watoto wangu wanaendelea vizuri na maisha yanaendelea vizuri na kila kitu ninapangilia na wala sina hata wasiwasi.
Ni kazi gani kubwa ambayo unaifanya ndani ya dampo hii wewe ili kuhakikisha kwamba unajipatia riziki lakini pia kuwasomesha watoto?
Kazi yangu nanunua nitakarejea, nanunua viroba chakavu, machupa ya maji safi. Nikishanunua, natengeneza mwenyewe, naweka katika hali ya usafi, napeleka viwandani.
Ni ugumu gani ambao ulikuwa unakutana nao kipindi cha kwanza unaanza hizi kazi hapa ndani, changamoto na nini?
Changamoto zipo, unajua kwamba unaweza kukutana labda katika mazingira yetu mkapishana viswahili na wenzako hapa na pale, lakini tunaendelea, tuko sawa.
Ikawa ni changamoto ya kawaida ya kazi.
Labda kwa mazingira ambayo unaishi, watu wanakuchukuliaje wanaposikia unafanya kazi kwenye dampo na unafanya kazi ya kuokota machupa na kurudisha kwenye viwanda na kujipatia pesa?
Kwa mazingira nayoishi mimi naona kama huwa kwa sababu sifuatilii, naangalia maisha ya kwangu mimi. Wapo wanaokutenga kwamba huyu anafanya kazi katika uchafu. Wapo ambao wanaokubaliana kwamba kazi madamu kama maisha yako yanaendelea.
Baada ya kupima mzigo, ni sehemu gani muhimu ambayo mnapeleka hii mizigo kwenda kuiuza?
Kwa mfano kama hapa kuna Bagamoyo, kuna Tegeta, kuna Ubungo, ndio sehemu tuna Buguruni ndio tunakopeleka.
Na ni utaratibu gani ambao mnatumia sasa kutoa huo mzigo hapa kuweza kupeleka kwenye haya maeneo ambayo unaenda kuyauza?
Kwa hapa tunakodi magari. Tunakodi magari, tunapakia ile mizigo yetu ndio tunapeleka huko.
Mizigo inakuwa yote ya mtu mmoja au ni ya watu wengi?
Ya mtu mmoja ama mnauza mkawa wawili ama watatu, ndio mwisho inakuwa hapo.
Wewe huwa unanunua kwa jumla, yani wenzako wanakuletea wewe mzigo wote na wewe unakodi gari kupeleka kwenye viwanda au inakuwaje?
Hapana, tunakuwa watatu ama tunaweza tukawa watatu, ndio maana tunaweza tukawa watatu ama wawili. Ndio tunaangalia kwamba hapa tuna uzito wa kiasi gani, ndio tunachanga, tunakodi gari, tunapeleka.
Kabla haujaanza kufanya kazi hapa dampo ya kuweza kuokota taka rejea na kuzirudisha kwenye viwanda na vitu kama hivyo, ulikuwa kipato chako unapata kiasi gani? Na kipindi ambacho umeanza kufanya kazi hapa ndani ya dampo, sasa hivi unajipatia kiasi gani?
Wakati niko nyumbani nafanya shughuli zangu za hapa na pale, nilikuwa nauza ni juisi tu. Kipato changu nilikuwa naona kwamba nikipata napata ni shilingi 3,000, nimeuza hapo mpaka jioni hapo nyumbani hapa na pale, nauza shilingi 3,000 yangu naweka pale, kwa sababu unajua kama wakina mama kwamba hii shilingi 3,000 ilikuwa inatosha, lakini haikuwa itoshelezi kama uhitaji ambao nimefika kwa sasa. Kwa sasa nashukuru nimeingia humu dampo, yani biashara yangu ni nzuri na ninaipenda na ninapata pesa yangu ya kutosha, wanangu wanaishi maisha mazuri.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukaja hapa ndani ya dampo ya Pugu?
Ya kuna siku nilikuwa nipo mtaani na rafiki yangu katika kupiga pindi tunapiga piga story, nikamwambia bwana, mimi bwana kwa sasa hivi hata sielewi mchakato wa nini wa maisha yangu juu ya kuendesha maisha ya familia yangu. Akaniambia bwana, mimi mwenzako unavyoniona hapa na nimudu familia yangu kwa sababu niko dampo la Pugu Kinyamwezi. Kaambia kwani kule vipi utaratibu wake ukoje na mbona kule kama wanakaa watu wasiokuwa na akili timamu? Unaona? Akamwambia hamna mwanangu, hizi ni story tu ambazo washikaji wanapiga kitaa kwa ajili ya kuharibia CV za washikaji wajasiriamali. Lakini mbona kule watu wanafanya shughuli zao na maisha yanafanya nini? Yanaenda kama wanavyoishi watu wengine. Kaambia sasa itakuwaje mimi nipate hiyo fursa niingie, hakuna utaratibu wote. Unaona? Mshikaji katika kuendelea kuongea akaniambia bwana, kesho asubuhi mimi nitakupitia basi nyumbani tuende wote, mimi nitakuwa mwenyeji wako katika lile eneo ili watu wasikuone kama nini mgeni.
Geni.
Kweli nilipofika hapa na jamaa yangu akaanza kuonyesha mazingira na shughuli zinazofanyika hapa, unaona? Ndio akawa ananiambia bwana, kama unaweza kuforce kumtafuta mtu atakuazima hata kiasi fulani cha msingi ili uanze kununua biashara ya box kidogo, unaweza kusaidia kukimu mahitaji yako ya kimaisha. Kweli nimeenda kuongea pale na mama yangu, kaambia bwana mama, mimi nataka nijishughulishe na ununuzi wa biashara kule ndani, watakarejea. Akaniambia utapaweza kweli katika mazingira yale? Nikamwambia mimi nitapaweza kwa sababu nishaweka nia na dhamira, nachohitaji tu mimi kuepana na hii hali ya umaskini.
Ulipewa kiasi gani na mama yako?
Mimi mara kwanza alinipa 300,000.
Baada ya kupewa 300,000 ulianzaje sasa michakato yako hapa ndani ya dampo?
Ya baada ya kupewa 300,000 nikaanza hivyo hivyo. Kuna kipindi nikawa nimefanya biashara kutoka nilikuwa bado mgeni, ikawa imenikata kama shilingi 45,000 hivi. Unaona? Baada ya kunikata hapo, maana hata faida haikuweza kurudi. Ikabidi nirudi tena kwa yule aliyenidhamini mara ya kwanza. Nikamwambia bwana, na hii biashara imenikata kutokana bado nilikuwa so mzoefu. Lakini na imani kama utajazia hela kwa trip hii sitaweza kufanya nini? Kuanguka tena, kwa sababu tayari nishakuwa nini? Naanza kuielewa elewa kidogo hivi. Kweli aliponikabidhi akawa amenipa kama shilingi 60,000. Akasema basi hii nyingine weka kama balance ili unapokuwa umeomba hata kidogo basi jazilizia usiweze kutetereka kabisa. Kweli nilipokuja nikawa sasa nakutana na wale ambao walianza na ile biashara, kwa sababu mwanzo nilikuja tu kwamba nikajiamini naweza kufanya mwenyewe pasipo mwongozo. Na lakini nilipokuja nikakaa na baadhi ya wajasiriamali wengine wanashughulika na biashara, wakanipa mwongozo, utaratibu. Lakini namshukuru Mungu ile 300,000 sikuiangusha tena mpaka leo, na mwenyewe ile nazima nilimlipa ile pesa na faida juu. Yaani huku box sisi tunanunua kwa kilo. Inamaanisha kwamba mtu anakusanya, anazitia, anazijaza kwenye kifungashio, afu mimi nakuja na mzani napima.
Kilo moja ni shilingi ngapi?
Kilo moja tunanunua shilingi 150.
Ambapo wewe ukipeleka sokoni unauza shilingi ngapi?
Mimi nikipeleka sokoni nauza 250.
Uhakika wako kabisa kwenye mwezi unaweza kutengeneza kiasi gani? Na je, una familia? Una mke na mtoto na watoto labda?
Ndio. Mimi na mke na mtoto na natarajia kuwa na mtoto.
Maana mama watoto mjamzito sasa hivi.
Ya.
Sawa, watoto wako wanasoma?
Anasoma.
Umejenga?
Kujenga bado, ila na eneo ambalo natarajia Mungu akibariki nitajenga.
Kwa mtu ambaye alikuwa anakuchukulia poa kipindi kile ambacho hauna kazi na ukasema sasa naenda kufanya kazi dampo, sasa hivi anakuchukuliaje?
Sasa hivi naona kidogo heshima imekuwepo kwa sababu hata jina ambalo kwa naita mwanzo sasa hivi naona kama limefutika, naitwa baba.
Kwa mtu ambaye anadhani kwamba watu ambao wanafanya kazi kwenye dampo kama wewe hivi, mtu anaweza kuchukulia yule atakuwa teja tu bwana, anaweza kuchukulia yule atakuwa mvuta bangi, atakuwa mla dawa, si vitu kama hivyo. Unatamani umwambie nini leo?
Unajua unapokuwa unaheshimu kazi yako basi heshimu na kazi ya mwingine. Kwa hiyo wasimuone mtu kwamba labda anafanya shughuli hizi ukamwona kama kidogo labda teja au akili zake hazijakaa sawa. Wakae watambue tunasomesha, tunalea familia, tunaendesha na maisha yetu ya kila siku. Watoto wanapata zile haki muhimu za kimsingi kama za mwanadamu mwingine. Unaona? Kwa hiyo wanapotuona hivi wasitudharau.
Nini kilisababisha mpaka ukajua kwamba dampo ndio linapatikana hivyo vyuma na ukaja kufanya kazi hapa dampo?
Hiyo nimekaa tu mtaani kijiweni, nimefikiria, nikaona ngoja niende dampo, nikajaribu kufanya biashara fulani ya kuokota vyuma kuuza, kuja huku ndo naendelea hadi sasa hivi.
Watu wanasema bwana, wanaokaa dampo bwana, kivyovyote atakuwa mlevi, atakuwa ni mtu ambaye amekosa kazi, amekosa cha kufanya, teja, mvuta bangi. Labda ikoje?
Hiyo ipo kwenye mkusanyiko wa watu wengi nini, labda itatokea mambo hayo, lakini mambo hayo hamna. Huku watu wanafanya shughuli zao kama kawaida, watu wana familia, wanasomesha wanawake na watoto, mambo yanaenda vizuri.
Wewe umeoa?
Mimi nimeoa mmoja.
Una watoto wangapi? Okay. Kwa kazi yako hii ya kuokota vyuma na kwenda kuvipeleka kama biashara, kuviuza sehemu nyingine, ushawahi kufanya nini kwa ajili ya familia yako? Ukasema hii kwa ajili ya kazi yangu nimefanya na faida yake ni hii.
Na kiwanja cha Manza yeah.
Umenunua kiwanja shilingi ngapi
Kama milioni 1 hivi na 500,000 kwa kazi.
kwa kazi hii, na unatarajia kujenga? Familia inakuchukuliaje kama baba?
Familia kidogo anaichukulia kidogo, yupo timamu.
Baba yuko timamu, yupo kazini, watoto wanaenda shuleni.
Baba yupo timamu, yupo kazini, watoto wanaenda shule.
Majirani wanaposikia kwamba wewe unafanya kazi kwenye dampo, nao huwa wanakuchukuliaje?
Majirani wengine wanachukulia yule anaenda dampo yule, ashaishiwa yule. Mwingine ndo ananijua mimi malengo yangu, anaona yule kule anaenda dampo anafanya kazi kama kazi nyingine. Lakini mwingine asinijua mimi, yule anaenda dampo yule chizi, ashaishiwa, mteja yule anavuta bange, ndio anachukulia
Msingi wako ni shilingi ngapi?
kama 300,000.
300,000. Ambapo ukinunua vyuma vya 300,000 unaweza ukadhirisha faida ya shilingi ngapi?
Kinunua vyuma kama 300,000 unaweza kuwezesha kama 150,000, nimekosa kosa laki,
Na vyuma vyako wewe unakusanya kwa muda gani vya 300,000?
300,000 kama kwa wiki mbili hivi au wiki tatu
Inakuwa imeshatimia.
ishatimia.
Na kilo moja ya chuma unauza shilingi ngapi?
Kilo moja ya chuma nauza kama 800,
Wewe unanunua shilingi ngapi?
huku mimi nanunua 500
Kwa hiyo na faida kama 300 kwa kila kilo. Kwa hiyo wingi wa biashara yako ndio wingi wa faida yako.
kwa kila ya.
Mjasiriamali mwingine ambaye hakutaka kupigwa picha ameeleza jinsi anavyofanya biashara ya kuokota nguo na kuzifua kisha kwenda kuziuza kama mitumba katika maeneo ya vijijini.
Mimi najishughulisha nanunua nguo hizi zinakuja na magari humo wanazozitupa watu. Tunazifua vizuri, tunazitia dawa, tunazinyoosha, tunapeleka huko vijijini.
Sasa watu wanadhani kwamba dampo ni sehemu ambayo zinaletwa kama uchafu, lakini wewe ulijuaje kwamba kuna fursa ya kuchagua nguo na ukazipata na ukaenda kuziuza?
Sio vinavyokuja dampo, sio kwamba vyote vya uchafu. Kuna vitu ambavyo vinanunuliwa, kuna viroba, nguo kama hizo, kuna nailoni, kuna plastiki. Zote hizo fursa tu, watu tunatafuta riziki huku. Kwa hiyo tunachukua nguo, sio zote zinazotupwa ni mbovu, zingine nzima tunafua vizuri, tunapiga pasi vizuri, tunapeleka vijijini. Wana hali ngumu nao za maisha, hawana uwezo wa kununua nguo 10,000 elfu ngapi. Kwa hiyo sisi tunaziuza 1000 moja. Hii ni nzuri, hata mimi mwenyewe naweza nikavaa.
Wewe hapa unazipataje sasa kama wengine ndani ya dampo, lakini tunaona kuna watu wanaleta nguo?
Magari ya taka yanavyokuja hivi huko mtaani huko, wakiziona nguo labda kwenye mifuko, wengine si wanatupa nguo. Kwa wakiziona kwenye mifuko wanaziweka vizuri, wakija hapa wanatuuzia kama vile umeona.
Nguo moja unainunua shilingi ngapi?
Inategemea, hatuna bei maalum, tunaelewana tu, hizo nguo nipe kiasi fulani, tunakadiriana basi. Hamna bei maalum.
Kwenye shughuli yako ambayo unafanya hapa na hizi ni takataka, kuna changamoto gani ambayo unakutana nayo ambayo unatamani isingekuwepo ili ufanye kazi yako kwa urahisi zaidi?
Dampo kama dampo, mambo mengi tu tunakutana nayo.
Kama ya
Tunaishi huku na wauni, tunaishi yani na mambo mengi, mazingira magumu tu ndio hivyo hivyo, harufu mbaya, lakini kwa sababu tunatafuta riziki tunavumilia.
maisha naye.
Maisha yanaenda.
Labda wamama ambao wanajitokeza nao kuja kununua nguo kwa ajili ya kwenda kuuza sehemu nyingine, nini ambacho kiliwavutia sana mpaka wakaamua kuona hii fursa ipo hapa na tunaweza tukapata riziki?
Kimavutia si biashara huko vijijini wanazielewa nguo, kwa sababu nguo zipo Ilala, zipo Kariakoo, kuna mabalo, kuna nini, lakini kutokana na uchumi, hali ya maisha ilivyokuwa ngumu huko tunakopeleka. Ukienda ya Amana ukanunua, uenda Ilala sio ukanunua mabalo wapi, ukipeleka kule biashara inakuwa ngumu kwa sababu bei zao wao shilingi 500, shilingi 1000. Lakini ukienda Ilala ukanunua balo huwezi kuuza nguo shilingi 500, shilingi 1000, utauza bei ya juu. Kule biashara ngumu.
Global TV pia imepata nafasi ya kuzungumza na meneja wa dampo la Pugu Kinyamwezi, Mr. Richard Kishere, ambaye ametoa ufafanuzi wa kina kuhusu masuala mbalimbali katika dampo hilo.
Mwanzoni kabisa miaka 5 nyuma walikuwa wanapigana sana huko. Pigana sana, matusi mengi. Ndio maana sasa hivi mpaka sasa ulipofika hujasikia mtu anatukana. Ukitoka mtu katukana labda kalewa pombe kaja humu ndo anaanza. Lakini napo bado huwezi ukakuta kuna shida kama hiyo. Hayo yanaweza akatokea mara chache chache sana ambayo watu wageni wanavyoingia, lakini ni vitu ambavyo vinatokea mara chache sana. Kwa sababu moja, vikitokea uongozi wao unamleta kwenye sehemu ya ofisi. Ofisi ikitushinda tunapeleka moja kwa moja polisi Chanika. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanaogopa kulingana na hali halisi ya uongozi uliopo. Sasa hivi serikali ikishamaliza ujenzi wa ukuta, wamebakiza sehemu ndogo tu ambazo akimaliza sasa hawa watu wote hawataweza kuingia humu ndani, wataingia kwa taratibu ambazo zitakuwa zimewekwa kwa ajili ya kunusuru afya zao. Kwa sasa hivi tunashindwa kuwadhibiti kwa uharaka zaidi ni kulingana na sehemu wanakopita. Ili eneo lina hekta 65, ni kubwa sana. Kwa hiyo kila mmoja anapitia sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kupata vitu wanavyoweza kuokota humu ndani na kupeleka kwenye viwanda. Hawa watu wanalisha viwanda vinavyofanya taka rejea huko mjini.
Nimeona kuna baadhi ya wamama kama hivi wanavyopita, mwingine anakuwa analeta chakula maeneo kama haya. Kama manager, unaweza kuizungumziaje?
Hiyo tulishazuia muda mrefu. Ukiona vitu kama hivi vinafanyika, ina maana kuna mtu ambaye yuko anahitaji labda huko ndani. Sasa unatakiwa humu kuwepo na walinzi wengi wa huku ndani. Sasa mtu anapopita na chakula, ndio maana nilisema wanapita sehemu nyingi. Mtu anachotaka yeye ni kutafuta sehemu ambako anaweza akauza vitu vyake kiurahisi. Ni sawa na magendo anayowafanya humu. So unaona leo niko humu ndani, kapita hapo umemuona. Lakini humu hakutakiwi kuuza chakula chochote. Ina maana hiyo anayopita sio sahihi. Vyakula vyote vinauzwa kama kule tulikotoka. Kuna sehemu umeona pale kuna kihoteli wanauza. Sehemu zile ndio wanauza chakula. Sasa ukiona kuna watu wako huku, ina maana kuna mtu yuko. Ndio maana nilisema kwamba watu wanaoishi maeneo haya yote ndugu zao wako humu ndani, mume wake au mke wake yuko humu ndani. Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta anapita na chakula ambayo anampa mke wake au mume wake. Kwa hiyo hivyo vyote tulishaongea na humu wana uongozi wao kabisa.
Miongoni mwa changamoto zinazowasumbua madereva wa magari katika dampo hilo, kama alivyoeleza meneja Kishere, ni magari kukwama kwenye taka. Global TV imeshuhudia kijiko kikifanya kazi ya kuyanasua magari yaliyokwama kwenye dampo hilo.
Zungumza na meneja, amezungumza vizuri kweli kweli kuhusiana na hii dampo na jinsi ambavyo watu wanafanya kazi maeneo haya, lakini kubwa kuliko tumefahamu kuna vitu vingi na kuna fursa nyingi ndani ya dampo. Ni tofauti na vile ambavyo watu huwa wanachukulia mtu wa dampo atakuwa muuni, mkabaji, mnywa pombe, teja na vitu kama hivyo, lakini kumbe kuna fursa ndani ya dampo. Kuna chupa zinaweza zikachukuliwa zikarudishwa viwandani kwenda kutengenezwa tena na vitu vingi sana. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, tunatumia Global Publishers na hii ni Global TV Online. Asante.